Shalom, karibu sana katika mafundisho yetu, na leo ningependa nikusomee moja ya hadithi za Mtume ambayo imekuwa narrated, imesimuliwa na Abu Huraira, na nitakuwekea linki hapo katika website ambayo ni sunal.com, na unaweza ukaenda ukaangalia na itakufundisha kitu kikubwa sana. Na inasema hivi, nitakutafsiria: when any one of you wakes from sleep to perform wudu, then let him sniff water in his nose and blow it out three times, for the shaitan spent the night on his nose. Hiyo ni translation ya kwanza ya the Book of Purification, yani Sunan An-Nasai, sawa. Lakini pia kuna translation zingine inazungumzia the same meaning hapo hapo suna.com ambayo nili screenshot, inasema huyu Abu Huraira anasema the prophet said, ambaye ni Muhammad, if any one of you rouses from sleep and perform the absolution, he should wash his nose by putting water in it and then blowing it out thrice, because Satan has stayed in the upper part of his nose all the night. Kwamba mtu yoyote yule, sawa, manake anazungumza na Waislamu huyu Muhammad Mtume, akiamka kutoka usingizini, anachopaswa kufanya achukue maji aweke puani, sawa, alafu baada ya kuweka puani afanye kama kuya blow, sawa, mara ya kwanza ayatoe, unaweka puani alafu unayatoa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, kwa sababu imesema slice. Lakini hii tafsiri ya kwanza haijasema ni mara, hata yenyewe imesema mara tatu, kwa sababu imesema when any one of you wakes from sleep to perform wudu, then let him sniff water in his nose and blow it out three times. Sawa, kwa hiyo unaweka maji puani alafu unayatoa mara tatu. Kwa sababu gani? Kwa sababu usiku mzima shetani alikuwa puani, alikuwa kwenye pua yako. Sasa ukitaka kujua kwamba kinachozungumziwa hapa ni upagani na kwamba ni moja kwa moja hii ni tiketi ya kuaminisha kwamba hawa watu wanamtumikia shetani and the guy alimtumikia shetani. Kuna sababu ipi ambayo inafanya huyu shetani akae puani kama kweli una ulinzi wa Mungu? Una ulinzi wa Mungu na bado shetani analala puani mwako. Na ni kipi ambacho anafuata puani mwako kama wewe ni adui wa shetani? Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja, huwezi ukalala kwenye kitanda cha mawe hata siku moja. Si umenielewa mpaka hapo? Yaani kuna kitanda cha mawe alafu kuna godoro. Lazima utachagua kwenye godoro kwa sababu godoro unalipenda. Godoro halikusumbui wewe, hutaumia. Ndicho ambacho kipo kwa Waislamu pia. So hii ina confirm direct kwamba Waislamu wanakuwa karibu sana na shetani kuliko hata Mungu wao. Yaani Waislamu wanakuwa karibu zaidi na shetani kuliko hata Mungu, kwa sababu usiku mzima Mungu anaangalia tu mtumishi wake, puani kuna shetani na anaangalia tu. Na kama huyo shetani ni adui yako, kwa nini asikudhuru wakati amekaa puani? So kwenye pua zote za Waislamu usiku ule mzima kunakuwa na shetani, wanajigawa. Kwa hiyo namba ya shetani iko sawa na namba ya Waislamu wanaozaliwa na yeye ana. So how does it make sense? Anafuata nini shetani puani kwenu? Na ngoja nikwambie kitu kimoja, ukitaka kujua kwamba Muhammad alikuwa ni mpagani, utaona vitu ambavyo anavifanya havina tofauti na wapagani. Hebu nikakusomea Biblia ili uelewe. Ukisoma Wakorinto wa kwanza mstari wa sura ya 3 mstari wa 16, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa kwenu? Si tumeelewana mpaka hapo? So hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa kwenu? So hapa Wakristo wanachoamini kwamba ndani yao anayekaa ni Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wa Mungu. Lakini Waislamu wanachoamini ndani yao anayeishi ni nani? Anayeishi ni shetani. Hivi ni kweli? How comes you keep trusting Muhammad ambaye anaamini kwamba ukilala Shetani anakuja kufanya makao. So unaomba nini usiku kabla hujalala wakati unajua shetani atakuja? Unaomba nini? Because before hujalala, utaratibu ni kwamba unamuomba Mungu akusaidia kulinde dhidi ya kila aina ya hatari za adui. Na adui mwenyewe ni shetani. Sasa kama shetani tayari ana access na pua yako always, na Muhammad siku zote alikuwa anakaa kwenye pua yake, unamwamini vipi huyu jamaa alikuwa anamtumikia Mungu? Na usalama wako uko vipi wewe ambaye ni Muislamu, ambaye unajua kabisa ukilala shetani anakuja puani? Lakini Mkristo anaamini kwamba ana Roho Mtakatifu ndani yake ambaye ni Roho wa Mungu. Na hata Qur'ani yenyewe imezungumzia kuhusu Roho Mtakatifu. Qur'ani imeweka wazi kuhusiana na Roho Mtakatifu. Sasa how comes you believe kwamba ukilala Na ni Muhammad kasema. Kama uamini ambacho Muhammad amekisema, maana yake unatakiwa kuondoka leo hii hii. Na ukitaka kutoka kwenye hiyo dini ambayo uko, ambayo ina upagani mwingi, kasoma Warumi 10:9, ni very easy. Yesu anakusubiria, kwa sababu Yesu hakuja kwa ajili tu ya watu fulani, alikuja kwa ajili yako wewe, kwa sababu kupitia yeye vyote viliumbwa, na wewe ni moja ya hao wenye miili. So Mungu ni wa wote wenye miili. Kama uamini kwamba kuna Roho Mtakatifu pia kwenye Qur'ani yako, nenda kasome Qur'ani 2:87, inasema Musa walimpa kitabu na Isa bin Maryam wakamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu. Hey. Lakini by now see how Qur'ani utakuja ugundue kwamba Qur'ani hii kwanza haikutoka kwa Mungu ambaye alizifanya mbingu na nchi. Ni Allah ambaye tu ni Muhammad ambao ni mwezi pia. Nitakufundisha ili tuweze kuelewana hapo. So I advise you, soma pia Qur'an 16:102. Sema ameitelemsha hii Roho Mtakatifu kutokana na Mola wako mlezi kwa haki, ili awadhibitishe walioamini na kuwa ni waongofu. Sasa by now hii Qur'ani inazungumzia Roho Mtakatifu, baadaye inasema kwamba ukilala kuna shetani. But at the same time tunaamini kwamba Roho Mtakatifu hakai sehemu chafu. That means wanapishana kwamba usiku ukilala anakuja shetani puani, Roho Mtakatifu anatoka. Kwamba shetani ana nguvu kuliko Roho Mtakatifu. What kind of nonsense is this? Are you still believing Muhammad kwamba ni nabii wa Mungu? Mnaamini mnamtumikia Mungu wakati mkilala usiku pua zenu anakaa shetani? Unamtumikia vipi Mungu wakati una ukaribu na shetani? Shetani ni rafiki yako. Hiyo ndio maana. Kwa sababu kama sio rafiki yako asingekuja puani. Kwa sababu kama sio rafiki yako asingekuwa na access ya pua yako. Because Mungu anakulinda. Hawezi kuruhusu shetani akae puani mwako.